Yo, mambo vipi? Mimi nafahamika kama Cruzmastory, yule presenter wako kutokea Didas TV. Na uwaga mimi ni mtu wa kupenda content, yani kila sehemu ambapo napopita basi kutakuwa kuna content kali za unyama ambazo zinafanyika. Na leo hii niko na moja kati ya dada. Huyu dada jamani ametrend sana. Wale watu wangu wa Instagram, wa TikTok wakisikia tu Batuli OG wanamfahamu ni nani. Na leo nimeamua nimvamie kwake, ndio maana ukiangalia hata iseti tuko nyumbani. Na mimi kitu ambacho nataka nikijue ni vitu vichache tu. Basi endelea kuungana na mimi nikiwa na Batuli actress. Dada, mambo vipi dadangu?
Poa za kwako.
Ah, nzuri. Leo naona umekuwa mpole sana.
Ah, mimi ni mpole actually.
Na mambo yale ya location inakuwaje? Kwa sababu tukikuta video zako zile mara tunakuta kina Juma Lokole, wale watu wetu udaku wale. Video ziko juu kabisa.
Nahisi mimi na yani mtu mpaka anafikia hatua ya kukuposti kwamba ame appreciate kile kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo mimi kwa vile japokuwa yeye anaposti huko anatupia dongo la kuchamba, lakini mimi kwangu naona yes, nimefanya kitu cha muhimu au kitu kizuri.
Na kiukweli mtandao wa Instagram ni mtandao kidogo mgumu, yani kuweka video hadi ipate highlight za watu kuichukua inakuwaga changamoto. Mimi nataka nijue zile content ukiwa unaandaa inakuwaje, kwa sababu kuna content ile shamba na jembe nao nikaona imeenda zaidi.
Bana, hivi kwa nini jembe
Hivi inakuwaje ile kuandaa content? Kwa kuna makala unazipitia au ile ndo mood uliyoamkia hiyo siku?
ikiwa limelima? Hapana, mimi content zote ambazo wanazotengeneza huwa naweza let's say kwamba nimekaa tu kama hapa nikawa nimekaa, kuna vitu na feel kwenye akili yangu. Kwa hiyo vile vitu ninavyokuwa naviwaza au navifikiria ndicho ninachokuja kukitengeneza.
Na hizi siku za karibuni akaunti yako imechanganya, yani kidogo insight na engagement ya watu imekuwa kubwa zaidi. Changamoto za DM zimekuwaje? Zile changamoto za DM.
Changamoto ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana kiukweli. Tena especially kuna wengine wanakuja kwa maneno machafu, maneno ya ovyo, lakini mimi mwenyewe kwamba najua ninachokifanya, afu najua pia kwamba mimi siko vile ambavyo watu wananiona mtandaoni. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia hainipi shida.
Na wanaume inakuwaje kutongoza? Sababu mimi najua tu kuna mwanaume akishaona tu mdada kaongea hivi moja kwa moja DM kumtongoza.
Na DM zangu zote ni wanaume. Na kila mtu anayekuja huwa anaongea la kwake. Mwingine dada nakupenda hivyo, mwingine atakuja atachamba la matusi na nini hivyo.
Ila kiukweli niseme hongera kwa sababu hata hapa kwako nimefika nimeona ni mtu ambaye hela ipo, yani hela ipo kiukweli. Kuna wengi wamekufahamu katika soko la movie kiukweli, na wengi wamekuona kwenye tamthilia movie, ndio sehemu ilipofahamika. Kwa hivi sasa naona umefanya kidogo effort ya kurudi katika short clip na vivyo kurudi katika mitandao.
Yeah.
Hivi nirudi katika zile filamu ambazo ulikuwa unazifanya, kwa sababu mimi ni muda mrefu tumeanza kukuangalia na the way hadi leo upo bado kwenye game. Ni nguvu gani au ni effort gani ambayo ulikuwa nayo au kwenye mawazo yako ulikuwa unafikiria nini kiasi kwamba umeweza kumaintain miaka yote hii kukaa katika filamu, wakati kuna watu wanaingia mwaka mmoja miezi ameshatoka kabisa na atamani kuja kuigiza tena?
Okay. Kwa mimi ninavyoona, kwa mtu mpaka kukata tamaa ya kufikia zile ndoto zake kutokana na changamoto ambazo mtu anakuwa anapitia. Mimi mwenyewe binafsi nimeanza hii mchakato tangu 2013. Nilikuwa nafanya hichi kitu. Kwanza nilianza na kama video vixen.
Yes.
Yes, nimefanya baadhi ya nyimbo, lakini still kwamba kule nikaona changamoto ni nyingi. Si unajua especially kama sisi watoto wa kike. Sisi watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi sana kwenye sanaa tofauti na mtoto wa kiume.
Yes. Ndiyo.
Basi nilipoanza vile nikaona huku ninakoelekea siku ikabidi nifanyaje? Ni stop. Kwa hiyo nilivyo stop, bahati nzuri nikajaga tena kupata mtu ambaye ni director, lakini ni mtu ambaye tunafahamiana, tuko kama ndugu. Kwa hiyo akawa vile ninapotokea kazi ananifanyaje? Ananinyanyua, kunipushi, kunipa kazi. Kwa hiyo kutokana na yeye pia ilinisaidia kutokana na watu wengine kuniheshimu na epukana na zile changamoto ambazo angekuwa tu ni mtu mwingine angepitia hizo changamoto.
Ungepitia
Basi baadaye nikaenda pia nikawa nimeacha, ikatokea kipindi sasa nikasema acha niache nini Vixen, nihamie kwenye nini? Kwenye sanaa ya kuigiza. Basi safari yangu ikaanzia hapo ikiwa 2015 nikaanza kuigiza kwenye kundi moja lilikuwa Kawe, lakini kule nako nilienda nikakutana na mambo ni yale yale.
Yale yale.
Kwa hiyo kwangu mimi niliona ni changamoto, lakini sikufanyaje? Sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa najua ni nini ninachokifanyaje, ninachokitaka. Ndio hivyo, Mungu sio Asmani, kama mtu umeandikiwa Umeandikiwa tu.
Umeandikiwa.
Nakumbuka kuna siku nilifanyaga clip ya kwanza na Mkali. Ile clip ndio ilinifanyaga mpaka nikaenda kupata tamthilia. Nilifanya tamthilia ya nini Chini ya Carpet ambayo ilikuwa inaruka Azam.
Yes.
Ile nimefanya, baadaye nikajaga kuchukuliwa nikawa nafanya kazi YouTube. Nimefanya kazi YouTube, baadaye nikaja kuchukuliwa ambayo juzi juzi kati nikaja kuchukuliwa na Kitimtim. Yeah. Kwa hiyo ndo safari yangu, lakini changamoto ni nyingi sana kwa watoto wa kike mpaka leo.
Yeah, ni hadi leo. Na kwenye upande wa malipo, kwa sababu tunaamini mtu anayefanya kazi ya sanaa always ana hela nyingi, yani kiukweli tu, kwa sababu hata production yenyewe bei yake ni kubwa. Hivi umenufaikaje tukisema kwenye upande wa kunufaika na kazi yako ya sanaa?
Kuna faida hapo kwenye kulipa, unajua sijafikia ile vile kusema kama wengine. Kwa hiyo tunapata angalau somehow kidogo, tunasongesha maisha.
Tunasongesha maisha. Sasa nitoke kwanza huko, kwa sababu huko ni historia muda mrefu na ni ndefu zaidi. Kikubwa ambacho kimefanya mimi nimtafute Batuli OG ni hizi clip, kwa sababu kumekuwa kuna mfululizo au mfuatano wa clip ambazo kikweli zinaenda, na haijalishi watu wanaitukana au wanaiponda, ila Watanzania wengi kuitizama nayo inakuwa ni muitikio. Sio kila kitu ambacho kitaangaliwa. Kuna watu wengi wanajitahidi kutukana ila ziendi. Kuna watu wanajitahidi kuelimisha ila ziendi. Nataka nijue siku ambayo clip yako imeanza kwenda, yani siku umefanya tu clip ya kujishuti kawaida, unaongea vile ukakuta imeenda hivi, ilikuwaje mwitikio wako au mwamko wako?
Cha kwanza siku ambayo nashuti clip yangu ya kwanza kabisa, nilikaa tu kama hivi ndani, nikasema ngoja nishuti maneno 1 2 3, nikashuti. Nilivyoshuti uweze mimi nikakuta kitu, maana nilikuwa kufikisha mimi hata ile nani watu ambao wakaangalia hata 10K ilikuwa kwangu ni ngumu, ehe, naweza nikaishia kwenye 500, kwenye 1000, hapo ndo nimesogea sana. Lakini ile siku ya kwanza nikaposti kile kitu nikasema yes, kumbe naweza nikafanya hichi kitu. Umeona?
Yes.
Kumbe nina watu ambao wanaweza wakanifanyaje, wakanitazama na kunifuatilia. Ngoja basi niendelee kufanya hichi kitu. Ndio kuendelea mpaka pale nimefika, na ninashukuru Mungu kila ninachokifanya kinaenda.
Enda. Na kuna Mtanzania aliniagiza akasema wanataka tafsiri. Tafsiri sio tafsida. Walisikia kuna msemo wako ulisema jembe shamba. Kwa kuna mmoja akaniagiza akasema hivi kumpata huyo, hebu tuambie tufafanulie kati ya jembe na shamba alichomaanisha ni nini?
Okay. Jembe ni mwanaume na shamba ni mwanamke.
Jembe ni mwanaume na shamba ni mwanamke.
Shamba ni mwanamke.
Wewe ulioniagiza jamani, hii ndio ujumbe wako kwamba akashakufafanulia. Jembe ni mwanaume, shamba ni mwanamke. Haya, wewe rudi katika ile story, ingizia hayo maneno. Nataka nijue kwa sababu kwa sasa hivi nje na hapo nimekuja kwako unapoishi, nimekuta ni mtaa kidogo wa kitofauti. Mtaa kitofauti, utulivu, sehemu unayoishi. Tumezoea kwamba waigizaji wengi wengi sana ni wanaishi sehemu za loko, ila tukija katika mitandao huku ndio ile kuonyesha ukubwa wao. Ila nimekuta Batuli wewe mtandaoni tujue kuona chochote kuposti kwamba niko hivi niko hivi, ila nakuja sehemu ambayo unaishi ni sehemu kidogo ambayo inalizisha, na hisi hata angekuwa mtu mwingine hapa snap za kila muda tungekuwa tunazipata. Hivi imekaaje wasanii wa comedy au wasanii wa kuigiza kufake sana maisha?
Mimi naona ni huruka ya mtu. Sawa, mtu rafiki maisha ambayo wewe huna. Alafu ukiangalia watu ambao wengi wanaofeki maisha ni wale wenye maisha magumu.
Yes.
Lakini mtu ambaye tu ana maisha yake mazuri anafanyaje, hawezi atakakaa mtandaoni akasema mimi ninaishi, mimi niko hivi, mimi naishi hapa, mimi nalala hapa, mimi nafanyaje. Hiyo kitu inakuwa sio kweli.
Mtazamaji wa Didas TV na mtazamaji wa Cruz Masolly pale mjini Instagram natumia Cruz Masolly, katika mitandao yangu yote ya kijamii basi utaandika Cruz Masolly. Nilikuwa na Batuli OG, ila leo tujaja kumchosha. Leo tumekuja kumfahamu zaidi kwa sababu najua wengi wa udaku walikuwa wanaulizia kuhusu mwanadada. Anapoishi sitakutajia, location anaokaa sitakutajia, ila cha muhimu ni content imefika hapo. Kwenye mitandao yake ya kijamii Instagram andika Batuli underscore OG O G G.